Mzinga Yanga, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzinga wa nyuki mlioshindwa kuutafuna nyie, wenzenu wameutafunwa. Mara ya mwisho mmetoka kucheka dhidi ya Kagera mkiwafunga goli 4, mmefurahi sana na mkatamba sana baada ya kurudi kileleni, lakini baada ya masaa 24 ni kama status mmechomoka, wa mnyama akarudi nafasi yake. Furaha bado ipo?
Wanasema nyuki hakumbatiwi, wao wamemkumbatia na wamempiga busu la shavuni upande wa kushoto. Nyuki hakumbatiwi, wewe yule ni nyuki yule.
Nyuki yule.
Tabora ni nyuki.
Sasa nani?
Kwa Simba Tabora nyuki wale?
Nyuki wale.
Ha. Lile tawi lao.
Yule kivipi sasa kizi?
Zile nyuki za kwao, wale ni nyuki, unajua wale, unawajua nyuki wa kichawi?
Nyuki?
Nyuki wa kichawi unawajua? Nyuki wa kichawi ukiwa na we mchawi mchawi unaweza ukamkata hata kofi.
Nyuki wa kichawi.
Nyuki wa kichawi hana madhara, ndo wao wao. Nyuki wa kichawi hana madhara, ndo wale kule. Sasa wale nyuki wale. Wale nyuki wa kichawi hawana madhara, kwa wale ni tawi lao. Wale walikuwa na uwezo wa kumkumbatia, kumchumu, kumfanya chochote anachotaka. Kwa sababu angalia, linafungwa goli. Goli ambalo goli la kwanza linafungwa, mtu kafanya madhambi. Ateba kafanya madhambi, mtu yuko chini anaenda kufunga goli. Hasa anakwenda kufunga goli ambapo ameanza amefanya madhambi.
Kaikiwa msuri pale.
Nisikilize, amefanya madhambi anaenda kufunga goli. Benchi la ufundi la Tabora hawasemi chochote, wamekata kuhamaki kuonekana yani hata mikono hivi hamna.
Sio wameona kama sio makosa.
Wametulia, wamefanya hivi.
Wamekubali.
Kama wamefiwa wanakubali, pigeni tu kwa vikao vyenu vile vya Dubai na namna tulivyozungumza, pigeni tu wanangu, hamna fresh.
Acha ipite.
Ila msitupige nyingi, tupigeni zile zile kama za juzi.
Wapi hizo zilikuwa?
Wale walifungwa goli 3 hapa na kule wameenda kufungwa goli 3. Kwa hiyo ni familia. Aden na Rage wamecheza. Sasa shida iko wapi? Tunachozungumza sisi, kampeni hii tutaite tena. Niwaambie wanayanga popote ulipo, na kawaambie na ukapandishe kipande hichi. Mwanayanga popote ulipo, mechi ya kesho siku ya Jumatano tunakwenda kwa wingi KMC Complex. Tunakwenda kwa wingi wanayanga, na tukiwa na mabango yetu ya kupinga vitendo vya marefari wanavyovifanya. Hatutakubali. Muache mtu ashinde kwa uwezo wake. Kuna haja gani ya kuwaona Ken Gold wanasajili wachezaji wengi kuwatoa Ulaya, kuwatoa Afrika? Singida wanaleta wachezaji wengi kuwatoa Kongo, wapi kila sehemu wanaleta. Tabora wanaleta wachezaji wengi. Wanawaleta kwa sababu ligi yetu imekuwa bora, imekuwa ina mvuto. Watu wanatamani kuja, wachezaji wengi kutoka bara la Afrika wanatamani kuja kucheza Tanzania. Kwa nini marefari wanatuharibia mpira?
Mbona wakimbia mafari tena?
Wanatuharibia mpira.
Kivipi wanaharibu sasa?
Bodi ya ligi, TFF, mko wapi? Au mmewatuma? Nachokwambia mimi, naenda kakague, kaangalie. Haiwezekani. Mpaka sasa hivi tuna wanawake wangapi ambao wanachezesha ligi kuu?
Wengi.
Wako watatu, wanne, watano. Lakini mpaka sasa hivi nachokwambia, Simba ndo timu pekee ambayo imechezeshwa na wanawake wote watatu. Mpaka sasa hivi Yanga hajawahi kuchezeshwa na mwanamke hata huyu.
Inamaanisha nini hiyo?
Ndio nakwambia wewe, nenda kaangalie. Simba amechezeshwa na wanawake watatu mpaka sasa hivi. Unatuharibia mpira wa Tanzania. Unatuharibia mpira wa ligi yetu. Marefari wanachokifanya wanaubaka mpira.
Yako tata hiyo.
Ndio naisema tena kwa mapana. Nimechefukwa, sipendi. Tunajinasibu timu yetu, tunajinasibu ligi yetu kwamba imekuwa bora. Tuko sijui nafasi ya 4 sijui ya 5 kwa ubora, na ligi yetu imekuwa ni kivutio kwa wachezaji wengi wa bara la Afrika. Sasa nyinyi marefari, kwa nini hampati posho yenu vizuri? Kama hampati posho yenu vizuri, toweni taarifa. Kazi mnayofanya ni kubwa. Wewe ni refari, unatakiwa usimamie sheria 17. Angalia namna ambavyo Tabora wamefanyiwa uhabithi la amali. Angalia namna ambavyo wameonewa. Nililia sana baada ya kufika dakika 86 na muona kabisa mchezaji wa Tabora amepata nafasi ya kwenda kufunga dakika 86. Refari anapuliza filimbi. Unapuliza filimbi ya nini?
Refari anajifanya mwema kipindi cha pili, mara baada ya kuwanyonga Tabora kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili anajifanya mwema, naye anajiona mtu, anafanya utu wake, kila kosa anapiga firimbi, akajifanya naye ana balance. Sisi tuna akili, tumeshaona unachokifanya.
Unataka kusema kwamba mechi nzima Simba alibebwa?
Alafu nikuulize wewe, mchezo wa Simba na Tabora wa mechi ya kwanza KMC alichezesha nani? Alafu na huu wa juzi amechezesha nani? Kuna tatizo hapa. Kuna tatizo. Refari wa mchezo wa Tabora na Simba alitakiwa achezeshe mwanamke Tatu Marogo. Ilivyofika saa 12 jioni akabadilishwa, akapelekwa Mtara Mwamba aliyewapatia Simba penati ya dakika za jioni wakiwa wanacheza na JKT. Kwa nini TFF na bodi ya ligi wameruhusu marefali kugawanyika? Wako marefali wa Yanga, wako marefali wa Simba.
Ina maana hapo kuna marefari wenu ambao
Yaani wako marefali wa Yanga, wako marefali wa Simba mpaka sasa hivi. Mnatuharibia mpira wetu. Tafadhali mnatuharibia mpira wetu. Hatutaki kuingia kwenye ugomvi na wanamichezo. Nendeni mkawafanye wachezeshe haki na salama.
yote hao sio kwa sababu inakuuma Simba kurudi juu.
Naomba nisikilize. Sina mashaka na ushindi wa klabu ya Simba.
Unafurahia kabisa.
Sina mashaka na ushindi, narudia tena, sina mashaka. Washinde mechi zao kihalali. Hatutaki kuenda kwenye mafanikio huku tukiwa tumewadhulumu watu. Tukichukua ubingwa huku kwenye daftari kuna dhuluma. Hatuwezi kufika mbali. Hatuwezi kufika mbali. Yaani unajitokeza unakuta mtu anavimba, mfano kama yule Mzalamu ana kilo 850, anajitokeza hadharani anavimba kwamba mimi ni bingwa. Mimi ni bingwa. Huo ubingwa wako umeupataje? Wawizi. Wamedhulumiwa watu. Unajua madhara ya dhuluma? Refari yoyote utakayefanya dhuluma katika huu mchezo wa ligi kuu, kaa ukijua siku yako ya mwisho ya kuondoka duniani, utakwenda unayataja madhambi uliyowafanyia timu zingine. Refari wa mchezo wa Simba na Pamba Jiji ya Mwanza, Mwenyezi Mungu ataichukua roho yake huku akiwa anataja mabovu aliyowadhulumu wale pale Pamba Jiji. Dhuluma utakayoifanya siku ya kuondoka utakuwa unaitaja. Utaondoka huku ukiwa unataja kabisa dhuluma uliyowafanyia watu wa Pamba Jiji. Kila mchezo wa Simba nenda kauchunguze vizuri. Na nimewaambia wana Yanga, na sio wana Yanga tu, wachambuzi wote wa mpira Tanzania, hakikisha unapoona Simba anacheza, chukua kalukuleta, anza kuorodhesha yale makosa ambayo wangetakiwa Simba wapigiwe firimbi, refa anaacha, orodhesha. Yale wanayonyongewa timu pinzani, orodhesha. Mwisho wa siku wa ligi tutakwenda kuwasomea kesi Simba, tutakwenda kuwasomea kesi. Mtapata ubingwa kwa kubebwa, na tutawaorodhesheeni kila moja baada lingine, na huu utakuwa ni ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Madhambi waliotendewa watu, dhuluma waliotendewa watu, hawatakuja kufika sehemu yoyote.
Wanasema kwamba wamewalipieni deni lenu mliokuwa mnadai, mnadaiwa, si mnadai.
Sisi tuko tunadaiwa na nani? Wamemlipia nani?
Wamelipieni nyie, si mlipigwa goli 3 nyie.
Aden na Rage ndio wametulipia deni. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini kwa namna ambavyo nimefanya uchunguzi, Tabora hawezi kumfunga Simba. Ni sehemu yake ya kuchukua pointi. Ni moja kati ya sehemu ambazo anategemea, na kuna matawi yake mengi tu anategemea. Simba na Azam. Azam, Simba hawezi kushindwa kuchukua pointi pale.
Acha.
Azam hafurukuti chochote, na ndio maana mimi nasema kabisa na ninatamka wazi wazi, Yanga na Simba sio dabi tena.
Nini?
Dabi yetu sisi ni sisi na Azam. Azam na sisi ndio dabi, sio Simba.
Simba na Azam ni tawi.
Tunapocheza na Azam sisi kinachimbika, panawaka. Nataka nikuulize kitu kimoja. Azam tukicheza naye akitufunga huwa anafanya nini katika vyumba? Anafanya sherehe kubwa.
Sababu
Lakini akutane na Simba,
afanyo.
unakuta kwanza yule tajiri mwenyewe ananuna.
Amnini sana.
Anawaambia wachezaji, mnataka mimi nifurahi, mnyama ashinde.
Acha.
Anapokutana Azam na Simba hakuna ushindani, tawi lake anaenda kugema tu, pombe ya ngomani anajigemea.